Mafatilizi ya roho ya mapooza. Unafuatiliwa na tatizo la kupooza mwili, pengine umepooza, au pengine kuna ndugu yako anasumbuliwa na shida hii, au ni wewe mwenyewe kumekuwa kuna dalili za kuvamiwa au kufuatiliwa na roho ya mapooza. Uko mwingine umepata tatizo, mdomo wako unapinda kuelekea upande mwingine, ulimi wako ni kama unahama unaelekea upande mwingine, ukiongea ni kama ulimi na mdomo unapinda upande. Na uko mwingine kuna baadhi ya viungo vyako unaona vinapoteza kabisa mawasiliano, pengine miguu yako, pengine mikono yako, pengine upande mmoja unafuatiliwa. Unaona kabisa kama kuna hali ya kutokuwa na mawasiliano baina ya viungo hivyo au kiungo hicho na mwili wako. Unahitaji maombi. Maombi yanaweza kukusaidia. Maombi ni dawa. Maombi ni operation. Hilo ni pepo. Hiyo roho tunaweza kuiombea na ukaamini Mungu akakuweka huru. Ninaamini kabisa kwamba wako watu ambao wako kwenye shida hii. Basi nataka nikuombee, weka mkono mahali panapokusumbua. Bwana Mungu, nakuja mbele zako. Ninaungana na mtu huyu. Ninaenda kila kinyume na roho ya mapooza. Ewe ugonjwa, sikia neno la Bwana. Ninakuamuru katika jina la Yesu. Ewe roho ya mapooza, ewe roho ya stroke, dalili za stroke, na kuondoa kwa jina la Yesu. Ewe roho za kuparalyze mwili, ninakuondoa kwa jina la Yesu. Ondoka kuanzia sasa. Nakemea ewe pepo unayeleta ugonjwa huu, hauna mamlaka. Ondoka kuanzia sasa. Achia eneo hilo, achia mdomo huo, achia fahamu hizo, achia mwili huo, achia viungo hivyo kwa jina la Yesu. Roho ya mapooza, toka, toka, toka. Wewe ni pepo kamili, ninakuamuru, hauna mamlaka. Chomoka ndani ya mwili huu, achia viungo hivyo, achia mawasiliano hayo, achia taarifa hizo katika jina la Yesu. Kila mahali ulipozuiliwa, kila mahali ulipofungiwa, na kemea hiyo madhabahu ya giza. Toka ugonjwa, toka magonjwa, toka mapoza, toka roho ya kupoza, toeka moto kwa jina la Yesu. Achia kiungo hicho, achia viungo hivyo, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa kwa jina la Yesu. Sauti ipige kama radi, sauti ipite hapo ulipo, ikuchomoe kwenye hiyo roho, ikuchomoe kwenye hiyo matatizo, ikuchomoe kwenye hiyo mateso katika jina la Yesu. Naenda kila kinyume na hayo mashambulizi, mahali popote ambapo adui alipata mlango, alipata mpenyo ili akutese, akuachie kuanzia sasa. Moto kwa jina la Yesu, mwachie mtu huyu kuanzia sasa. Na kemea hiyo madhabahu, na kemea hiyo roho ya giza, na kemea mashambulizi, toeka kwa jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao kwa jina kuu la Yesu Kristo. Mwachie mtu huyu, navua roho mapoza, navua roho kuparaizi, achia kuanzia sasa. Natamka uzima, natamka uzima, pokea uzima, endelea kugusagusa eneo hilo, pokea uzima, pokea uzima. Kama ni mdomo umepinda, rejea kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, toeka, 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 moto kwa jina la Yesu, teketea ewe pepo, ewe uchawi, roho ya nyoka, roho ya kuzimu, toeka kwa jina la Yesu, ungua, ungua sasa, ungua sasa, ungua sasa, ungua sasa, ungua sasa. Natuma nguvu ya Mungu, natuma radi ya kimbingu ipige mashambulizi hayo, ipige mavamizi hayo, ipige roho ya giza hiyo, iachie mwili wako, achia viungo vyote, achia mwili wote katika jina la Yesu. Natamka uponyaji, pokea uzima, pokea afya njema, pokea amani, pokea wepesi. Mapooza toka, toeka kwa jina la Yesu. Roho ya mapooza, roho ya kuparalaizi, chomoka, toeka kwa jina la Yesu, uwe mzima kuanzia wakati huu. Pokea uzima sasa, pokea amani sasa, pokea uzima sasa. Yes, rabashakata. Pokea uzima, pokea amani, pokea wepesi, uwe mzima katika jina la Yesu. Na kutamkia uzima, uwe mzima katika jina la Yesu. Amen. Yatumie maombi haya mara kwa mara, weka utaratibu kama dawa. Hakika utamtukuza Mungu, utasikia amani ya moyo, utasikia ufungulivu na utanipa ushuhuda kwamba Mungu amekufungua. Maombi ni dawa. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini umebarikiwa. Mungu amekufungua, anaendelea kufungua. Unatamani wasiliana nami, namba ya WhatsApp iliyo kwenye skrini yako, hiyo ndio namba yangu. Unaweza kanitafuta kunipa ushuhuda au kile Mungu amekutendea. Lakini pia unatamani unifuate kupitia mitandao ya kijamii, YouTube channel andika Maombi ni Dawa. Maombi ni Dawa. Na mitandao mingine kama vile TikTok andika Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.